Huyu ni Abdul Juma, moja kati ya waandishi maarufu. Ameandika kazi kama vile Saluni ya Mama Kimbo, Zahanati ya Kijiji na Kombolela. Kombolela sasa hivi inaruka Azam TV kupitia sinema zetu katika msimu wa pili, na Abdul pia ametoa tuzo mbalimbali, ni nyingi, nikizitaja zote muda hautatosha, lakini tunaye hapa Abdul, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Hii ni tasnia ama ni kazi ambayo pengine wakati watu wanaangalia filamu ama tamthilia wanaweza wasifikirie, lakini ndio chimbuko hasa la kile ambacho tunakiona kwenye runinga kama ni tamthilia ama ni filamu.
Sawa kabisa.
Lakini mtuambie kwanza, wewe ilikuwaje, ulianzaje kuwa mwandishi wa kazi hizi?
Mm. Ni kitu ambacho nimekuwa nikikipenda kwa muda mrefu na sikuwahi kujua kama nafasi yangu ni uandishi.
Yeah. Mm.
Nilikuwa nikiipenda tu sanaa ya filamu kwa ujumla wake, lakini sikujiona katika nafasi ipi kwa kipindi chote ambacho nimekuwa nikipenda.
Yeah.
Kwa maana nikiwa primary, sekondari, mpaka chuo, unapenda kuangalia filamu, nafsi inasuhuzika kwelikweli.
Yeah.
Lakini baadaye nikiwa chuo mwaka wa pili nikaanza kuthubutu kuandika kwa mara ya kwanza. So ilikuwa filamu.
Mm.
Nikaandika filamu, basi nikajikuta nimeselelea humo.
Mm.
Yeah.
Na ulikuwa una somea haya mambo ya filamu?
Hapana.
Wewe ulikuwa na taaluma nyingine tofauti?
Yeah, in fact nilikuwa nasoma ualimu.
Mm. Na ukawa mwalimu na ukaenda kufundisha, baadaye ukaona sasa kuna fursa huku ukaacha.
Nilikuwa nachukua, yeah, na nikahudumu na nikafundisha pia. Naam. Exactly.
Ni kitu ambacho bila shaka umekizungumza na nimeona pia umekishare wakati mwingine. Lakini kwa nini uliamua kwenda kusoma ualimu badala ya kusoma kitu ambacho unakipenda?
Sanaa sio kitu ambacho nilijua naweza nikakihudumu kwa wakati ule, mind you.
Mm. Yeah.
Wakati naenda kusoma ualimu, nilienda kusoma ualimu, niajiriwe, maisha yaendelee.
Aha.
Sikuwa nawaza kitu kingine zaidi. Lakini nikiwa nimeingia katika ualimu, nika opt somo linaitwa literature.
Mm.
Pale ndipo hisia za kuandika zikawa awakened.
Mm.
Naam.
Sawa sawa. Unazingatia nini kwenye kuandika story? Ni vitu ambavyo wewe unavipitia kwenye maisha yako ama ni kitu gani ambacho kinakusukuma na kinaleta story? Sasa hii ni story na baadaye inakwenda kuigizwa inakuwa tamthilia au filamu.
Kuna vitu vingi sana kwenye kuandika.
Mm.
Inaweza ikawa ni experiences kwa we kama umepitia, jirani amepitia, umekiona kitu na kina
Yeah. Mm. Kuna kazi yote ambayo imewekwa ni experience ya maisha yako?
so far hapana.
Nyingi zinakuwa ni nini?
Nilichoona kwa watu, nilichohadithiwa, nilichosoma sehemu.
Aha.
Naam.
Mm. Kwa hiyo kazi nyingi zinakuwa based on true story.
True stories.
Mm. Mambo ambayo yanatokea kwa
Zangu mimi zote ambazo umewahi kuziona ni kazi ambazo either nimeshuhudia mtaani kitu kimetokea, ama nimehadithiwa, ama katika tafiti ya kusoma na vitu vya namna hiyo.
Aha. Mhm. Aha. Kuna changamoto kubwa kwenye mwendelezo kwa sababu unatengeneza kazi zako nyingi zinakuwa ni series, TV series ambazo inabidi mtu umuonjeshe kidogo, iishie hapa, baadaye endelee.
Naam. Ndio. Ndio.
Unawezaje kuwa na huo mwendelezo? Kwa sababu imekuwa ni changamoto kwa kazi nyingi. Unakuta mwanzoni inaanza na kuwa tamu, baadaye inaanza kupoteza mvuto, labda mwishoni, yani inakuwa, kwa hiyo inakuwa watu wengine wakiangalia mwanzoni tena hawataki tena kuendelea kuangalia.
Sawa kabisa. Nakuelewa.
Lakini za kwako mtu anaangalia mpaka mwisho na wakati mwingine inaisha akiwa yani hatamani iishe.
Naam.
Nini ambacho kinakusaidia?
Kwanza mimi ni muoga.
Mm.
Muoga sana wa kuandika kitu alafu kikapoteza mvuto.
Kwa nini? Mm.
Ni muoga. Na hiyo inanifanya niwe makini kweli kweli.
Mm.
Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Inanifanya niwe makini, naweza nikaandika kitu nikafuta, nikaandika nikafuta mpaka nikapata kile kitu exactly ambacho nasema sasa hiki kinafaa kwenda.
Mm. Na ukiandika unaandika yote mpaka episode ya mwisho ama unakuwa unaendelea tu jinsi ambavyo tayari ile ya kwanza
Kwa hizi TV series unaandika kila siku.
Mm.
Kila siku unaandika.
Kwa hiyo pale inapoishia unaendeleza, unaangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kaendeleza.
Nakuwa na frame yangu ya story kwa ujumla wake.
Aha.
Tayari nishaichora story nzima kuanzia mwanzo, kati na mwisho.
Aha. Aha.
Yaani story yangu hapo ukiniamsha naijua mwanzo, kati na mwisho.
Mm.
Muundo wa matukio kuelekea mwanzo, kati na mwisho. Hapo sasa ndo huwa nayaandika kila siku.
Kazi zako hasa hizi ambazo zimekupa Umaarufu, zimekupa mafanikio, tuzo.
Naam.
Ni kazi ambazo zinahusu maisha ya wananchi wa kawaida ya Uswahilini, kwa mfano inaweza kawa ni Uswahilini au vijijini.
Sawa kabisa.
Hujataka kuandika story kama zile ambazo zimezoeleka, mapenzi, location inakuwa ni majumba ya kifahari, Vingereza vingi humo ndani. Wewe umeamua kuchagua engo tofauti kabisa. Kwa nini?
Naam. Kwa sababu naona kuna maisha kule ambayo ukiyagusa kwa ukweli na ukubwa wake ni rahisi kusafiri na watu wengi, kwamba kila mtu akiona anaona maisha yake yanakuwa yameakisiwa pale. Anajiona yeye, anamuona Shangazi Rukia, anamuona Mwajuma, anamuona fulani wa mtaani. Kwa hiyo kuna ajenda nyingi kule mtaani za kupush kupitia hizi hadithi zetu, na walaji wakubwa ni wale. Kwa hiyo ukizungumza maisha yao ni rahisi kusafiri nao. So mimi naandika maisha ambayo yapo kila siku, mtu anayaona, anayapitia. Kwa ni rahisi kuona, ni rahisi kubebwa, anaona kama ni uhalisia wa anayoyapitia huko nyumbani ama mtaani. So yeah.
Umewahi kuwa na story kwa sababu wewe ni mtunzi, producer, ukishatunga inabidi utafute wasanii wako, wengine ni wanaweza kuwa ni wasanii wakubwa, wengine pia supporting characters na vitu kama hivyo.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Inahitaji gharama kubwa, sio?
Ndio.
Umewahi kufanya kazi hii ikakupa hasara?
Yeah. Natokea.
Unafanyaje?
Inatokea. Na mi ni muhanga wa, au niseme mwathirika kwa lugha nzuri, mwathirika wa hasara kwenye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye naandika lakini pia na produce.
Okay.
Kwa hiyo natetea sana maandishi yangu, nayaogopa na nayatetea. Kama kuna kitu nimekiandika basi nitahakikisha nakitimiza hicho kitu na sitamani kivunjwe. So in the course of doing that najikuta natoboka mifuko kweli kweli kuhakikisha kwamba napata ule uhalisia. Nitakurudisha kidogo kwenye kazi yangu ya pili, ya tatu, Zahanati ya Kijiji. I had to travel na crew ya watu so chini ya 60 kwenda Lindi kukaa kufanya production kwa muda wa miezi 6 back and forth.
Ndio.
Unaenda mnashuti msimu wa kwanza, mnarudi, mnaenda, mnarudi, kuwa accommodate, lakini kutetea lile wazo. Mtu mwingine angekuwa na uwezo kusema naweza nikatafuta kijiji hata hapo somewhere Kisarawe nikafanya, lakini nikaona nisafiri umbali mrefu ili niweze kuleta ule uhalisia kwenye TV. Mtu akiona aseme okay, kweli tumesafirishwa, okay, kweli investment imefanyika.
Yeah.
So vitu kama hivyo vinatokea.
Kwa hiyo Zahanati ya Kijiji ilikupa hasara au faida?
Ni kweli haikunipa faida.
Lakini kuna ambazo zinakupa faida.
Yeah.
Una compensate kuna zile nyingine.
Of course, ni kweli.
Kwa hiyo so far kazi hii imekulipa.
Ipi?
Kazi hii ya utunzi, ya uandishi kwa ujumla.
Alhamdulillah, imenilipa sana.
Kuliko ambavyo ungekuwa kwenye kazi ya ualimu.
Kwa kweli.
Kombolela nimemwambia mtazamaji wetu kwamba ipo na inaruka msimu wa pili.
Naam.
Yes, labda tuangalie tu kidogo kionjo afu tutaendelea.
Mama nini bwana? Ah, shafu cha ujinga. Mashavu. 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 Mashavu ujue cha ujinga ujue. Mashavu mwanao utamkuta vile vile anang'ong'onana. Sigusi mtoto wa mtu nakwambia. Utamkuta nepi? Umenielewa? Make wewe unazaa kumbe bado mambo yako hajamaliza. Alafu nakwenda kuzana watu wa maana nakwenda kuzana muuza urojo. Mimi mwenyewe na uzee wangu usizane muuza urojo. Lo!
Mama, kwani una nini? Mimi nilishakwambia nikitoka nakupa hela yako, lakini hutaki nielewa. Hela iliyobakia ni akiba yangu mimi mwenyewe, unaitaka wewe vipi?
Nenda naye mwanangu. Shoga hili.
Hebu nyamazeni. Yaani ni makelele yote haya, halafu hamuoni kuna ugeni hapa?
Kwa ugeni gani baba? Yaani hawa wageni hapa. Wana ugeni hao kisa watu wenye warasta na wale nguo nyeupe kama sanda, kuna wageni hapa.
Sasa kuna ile swala pia la kutafuta fanya scouting ya characters ambao wana fit kwenye wazo lako.
Sawa kabisa.
Unazingatia vitu gani na ni kitu gani ambacho kinakupa changamoto kwenye hatua hiyo?
Inanipa changamoto sana. Na kama kuna kitu kinaninyima usingizi huwa ni hicho.
Yeah.
Nani awe nani, nani avae character gani, nani apush agenda gani. Kwa sababu kila character unapomweka, humweki tu for the sake of kumweka.
Ndio.
Unamweka for the sake kwamba kuna dhamira unazombebesha, unatamani azifikishe kwa hadhira, kwa ile audience yako.
Yeah.
Kwa lazima fit in na story na ile agenda yako uliokuwa nayo kwake kupeleka kwa watu. So hapo changamoto ni kubwa, nikiri.
Yeah.
Lakini kubwa zaidi kwangu ni Mimi sio muumini, nishasema hili na nitalisema sana bila uoga.
Yeah. Yeah.
Mimi sio muumini wa mtu mwenye jina kubwa kubeba dhamira yangu.
Mm. Kwa nini?
Hata wewe unaweza ukawa character wangu kutokana na aina ya hadithi nilokuwa nayo.
Mbona hujanishtua sasa?
Na ni mwepesi kuuma meno kumkabidhi mtu script yangu nikiona ana vigezo ninavyovitaka, na nitamtengeneza along the way, atapick na watu watamwamini.
Aha. Mm. Aha.
Alhamdulillah for that.
Mm, mm. Kwa hiyo sio muumini wa watu wasanii wakubwa.
Hapana.
Mm.
Hapana.
Na kwa nini wewe hujataka kuwa miongoni mwao? Hujataka sababu producers wengine tumeona pia na wenyewe wanaigiza wanakuwa yes.
Kwa maana kuwa mwigizaji? Sio kitu ambacho nakiweza na ninaheshimu kwa wanaoweza.
Eh. Aha.
Yeah, mimi sio mwigizaji.
Lakini kama unaweza kutengeneza stories na bamba kama hivi, kwa nini na wewe usijitafutie character humo ndani?
Sio kitu changu, na nadhani kofia hizi mbili zinanifaa zaidi, uproducer na uandishi, na naheshimu na wapa watu wengine vitu vingine.
Eh. Aha. Mm. Unazungumziaje maendeleo ya kazi za uigizaji nchini Tanzania ukilinganisha na mataifa mengine ambayo yamekuwa yakifanya vizuri?
Okay.
Industry imetengeneza uchumi, producers ni matajiri. Tukizungumza watu wenye net worth ambayo ni promising, unazungumzia waigizaji. Moja, ukienda Marekani waigizaji ni watu matajiri. Kwa nini Tanzania ni tofauti?
Sawa kabisa. Pengine nitazungumza out of experience sababu nimeingia kwenye dunia ya producer, na kama nishakwambia hapo, kuna kazi unaingia unafanya tu ili mradi na nini, lakini hasara inakuwa imezaliwa hapo hapo ndani yake.
Yeah. Yeah. Mm.
Bado hatujapata mazingira mengi rafiki ya kutufanya tuweze kusonga na tupate hayo mafanikio makubwa hivyo.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Unakuta wenzetu huko unakuwa producer, lakini kuna kampuni inakushika mkono, kuna taasisi fulani inakushika mkono. Kwa hiyo hizo endorsements zinasaidia sana. Huku kwetu bado, na nadhani ndo tunaelekea huko, kwa sababu ili kupata au kuvuta hayo mataasisi makubwa, ina maana lazima tufanye kazi katika viwango vikubwa pia.
Yeah. Mm.
So vinaendana hivi vitu. Hauwezi ukamvuta mtu kama unafanya kitu katika scale ndogo.
Mm.
Ukifanya kitu katika scale kubwa, basi nao utawavuta. Kwa hiyo bado tunatembelea tumbo, niseme.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, tuna struggle.
Kwa supporters wengine muhimu kama vile serikali, unadhani nini kinatakiwa kifanyike?
Watutengenezee mazingira.
Mm.
Na nimeona so far so good. Wameona kuna uhitaji, wanatoa mikopo, mfuko wa sanaa, which it's a good step kwamba kuna watu wanatuangalia katika jicho hilo.
Yeah. Mm-hmm.
Mimi mwenyewe ni mnufaika wa mfuko wa sanaa ambao Mheshimiwa Rais pale ametusaidia katika namna kubwa sana.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
So it's a good thing, it's a good step, na tunaishukuru serikali na tunajua tunapoelekea huko hii mikopo itakuwa sasa sio ya kuhangaikia zaidi, itakuwa inapatikana tu, sisi tuendelee kufanya kazi nzuri.
Mm.
That's it.
Mm-hmm. Sawa sawa.
Naam.
Kuna maoni ambayo pia watazamaji wetu wametutumia.
Okay.
Tuangalie hapa kwenye Facebook.
Unaruhusiwa kugeuka?
Yeah, unaruhusiwa kutazama.
Okay.
Anasema Tanzania wengi wao wanapenda kuangalia uhalisia, kile ambacho wanakiishi maishani mwao na wanapitia, sio vya kizungu. Shauri wazidi kwenda kwenye reality zaidi kama Abdul. Ehe, huyo ni Elizabeth Elias. Lakini pia Bwana Mwandunga anasema kwa kweli inaakisi maisha halisi ya jamii na vinaburudisha kwa kweli. Kongole nyingi kwa watunzi na wahusika. Sawa. Hamik anasema nikipata muda naangalia tamthilia ya Kombolela. Actually ni nzuri. Nawapa kongole wanaoigiza hii, wamevaa uhalisia wa kilichopo Swahilini. Nipo Kilimanjaro lakini nikiangalia Kombolela kuna muda najiona nipo Chamazi, Ilala au kwa Dumba, Mbagala. Ukweli wanajitahidi. Haya. Kihili Warioba anasema filamu nyingi zinarudia mambo yale yale kama ushirikina, mirathi, ugomvi wa familia, mapenzi na kadhalika. Kwani waandishi wasitoke nje ya hayo maudhui? Na hapa nilikuwa nataka nikuulize swali kuhusiana na aina story zetu. Ni kama story zetu zimekuwa ni zile zile miaka nenda miaka rudi.
Ndio.
Ukiangalia wenzetu wana hadi stories za kihistoria.
Based on true story. Kwa mfano ukiangalia kama ile Ottoman ambayo tulikuwa tunairusha hapa, ilikuwa ni historia ya kweli, vitu kama hivyo. Kwa nini maudhui kama hayo watunzi mnakuwa hamuyaleti? Yani inakuwa ni zile zile utakuta ni mapenzi humo humo, ugomvi wa kwenye familia, yani vitu ambavyo vimezoeleka.
Well, nitalijibu katika namna mbili hilo swali.
Yeah.
Kwanza, hayo hayo mapenzi, maugomvi katika familia ndio maisha yetu. The fact kwamba ukivitoa hivyo ina maana sio maisha ambayo tunayoishi. Yaani nataka niseme kwamba tunaakisi kinachotokea huko mtaani, kwa sababu mapenzi yanaendelea huko mtaani na sisi lazima tutayaandika. Ugomvi wa kifamilia unatokea huko mtaani, lazima tutaandika, kwa sababu kazi kubwa ni kureflect kinachotokea.
Yeah.
Sisi hatutengenezi vitu ambavyo vinakuwa viko katika dunia ya kufikirika. Na kama vipo katika dunia ya kufikirika basi ni kwa asilimia chache. Kwa hiyo utakachokiona basi ujue ndicho ambacho kipo kule mtaani. So sisi tunajitahidi kuwa sauti ya kule. Lakini kingine umezungumzia kuhusu filamu za kihistoria. Ni jambo zuri kubwa, lakini kiukweli kabisa mimi nakwambia linahitaji mitaji kweli kweli. Hatuwezi kuja na story ya Mkwawa hapa
Lazima uwekezaji huo unahusika.
na tukaifanya katika standard ndogo, tutakuwa tumeitoa thamani ya kila kitu.
Kabisa. Nashukuru sana Abdul.
Thank you.
Shukrani sana kwa kuzungumza nasi, muda wetu pia umetutupa mkono, lakini asante sana.
Thank you so much.
Ni Abdul Juma, huyu ni moja kati ya watunzi wa kazi za filamu maarufu hapa nchini. Tunakamilisha hivyo.